Bunge la nchi ya Togo limepitisha sheria mpya kwenye nchi hiyo, sheria inayoeleza kuwa wananchi wa kawaida hawaruhusiwi kumchagua rais wa nchi hiyo, bali bunge la nchi ya Togo ndio itaruhusiwa kumchagua rais wa nchi hiyo, na rais ataruhusiwa kuongoza nchi kwa miaka 6. Wanaharakati mbalimbali wa kisiasa kwenye nchi hiyo ya Togo wamepinga vikali maamuzi hayo ya bunge la Togo, na baadhi ya wanasiasa wa vyama pinzani kwenye nchi hiyo wametangaza kufanya maandamano kupinga sheria mpya hiyo iliyopitishwa na bunge. Nikumbushe kuwa rais wa sasa wa nchi ya Togo alianza kuiongoza nchi hiyo mwaka 2005 baada ya kifo cha baba yake ambaye alitawala nchi hiyo kwa miaka 38, ambapo tunaweza kusema kuwa familia ya rais huyu wa Togo wa sasa imetawala nchi hiyo kwa miaka 57 na bado inabadilisha katiba ili endelee kutawala nchi hiyo. Nchini Misri kuna taarifa inayosema kuwa rais wa nchi hiyo ya Misri Sisi amechaguliwa na bunge la nchi hiyo kuiongoza nchi hiyo kwa awamu ya 3 na ataongoza nchi hiyo kwa miaka 6. Nikumbushe pia kuwa nchi ya Misri inatumia mfumo ambao bunge ndilo linachagua rais wa nchi hiyo na sio wananchi wa kawaida, na huu mfumo wa katiba ndio serikali ya nchi ya Togo inataka kuutumia kwenye nchi yake. Nchini Afrika Kusini kuna taarifa inayosema kuwa Jacob Zuma amezuiliwa kugombea urais wa nchi hiyo kwenye uchaguzi unaoenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu kwenye nchi hiyo ya Afrika Kusini. Na sababu iliyofanya azuiliwa kugombea urais kwenye uchaguzi huo ni kwa sababu katiba ya nchi ya Afrika Kusini inaeleza kuwa kama mgombea wa urais ameshawahi kuwekwa gerezani zaidi ya miezi 12 hataruhusiwa kugombea au kuwa rais wa nchi hiyo. Na kuhusu Jacob Zuma, kama unakumbuka, alikuwa na kesi ya rushwa ambayo ilimfanya afungwe kwa miezi 15, japokuwa baada ya miezi miwili alitolewa nje kwa sababu za kiafya ili kupata matibabu, lakini kisheria anahesabiwa kuwa alifungwa miezi 15, na hiyo ndio sababu iliyomfanya kushindwa kugombea kwenye uchaguzi wa urais unaenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu kwenye nchi hiyo ya Afrika Kusini. Lakini kama ilivyokuwa kwenye nchi ya Senegal ambapo Ousmane Sonko aliwekwa gerezani na kukosa vigezo vya kuwa rais kwenye nchi hiyo kwa sababu alikaa gerezani kwa muda mrefu, lakini chama chake kilibadilisha majina na kumweka Faye kuwa mgombea wa rais na chama chake kikashinda. Vivyo hivyo kwenye chama cha Jacob Zuma cha Mkhonto wa Sizwe wanaweza kubadilisha mgombea kwa kutumia chama chao na pia wakaendeleza harakati zao za kugombea urais kwenye uchaguzi wa nchi hiyo unaenda kufanyika tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka huu. Na nchini Ethiopia kuna taifa linalosema kuwa serikali ya nchi ya Ethiopia imeamua kuwarudisha raia wake 70,000 waliokuwa wameenda nchini Saudi Arabia kutafuta maisha, lakini wakajikuta kuwa wapo kwenye mazingira ambayo sio salama na maisha yao yamezidi kuwa magumu. Kwa hiyo serikali ya Ethiopia imeamua kuwarudisha raia hao nyumbani, na hii sio mara ya kwanza, ilishawatoa raia wake wengine waliokuwa wameenda nchini Lebanon nao wakakuta mambo yamekuwa magumu zaidi. Serikali ya Ethiopia pia iliwarudisha nyumbani na kuwapa misaada ya kibinadamu na maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Na hivi ndivyo inavyotakiwa serikali zote ziige mfano huo kwamba nchi ni kama familia. Kwa hiyo kama viongozi wa nchi wanatakiwa kwamba wanaposikia raia wao wana shida popote pale, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi, inatakiwa kwenda kuwaona na kuwapa msaada. Ni hayo tu kwa leo, na kuacha na tukio la rais mpya wa Senegal Faye alivyokuwa anakabidhiwa ikulu na rais ambaye alikuwa anamaliza muda wake kwenye nchi hiyo Macky Sall. Afrika tupo pamoja.